Usiku ulikuwa mzito. Tabora, mvua ilinyesha bila huruma, ikipiga paa la bati la Tabora Grand Hotel kwa midundo mizito, kana kwamba mbingu zilikuwa zinashusha onyo la zamani. Hewa ilikuwa na baridi iliyobeba harufu ya udongo uliochanganyika na moshi wa kuni kutoka vijiji vya jirani. Kutoka stesheni ya reli ya Tabora, mwanga hafifu wa taa za barabarani ulionekana ukipotea kwenye ukungu mzito uliokunyonga kama shuka la mauti. Michael John, kijana wa miaka 29 kutoka Dar es Salaam, alishuka kwenye treni akiwa na begi moja dogo la mgongoni na koti la ngozi lililojaa maji. Macho yake yalikuwa yamechoka, lakini ndani yake kulikuwa na msukumo wa ajabu wa kuendelea mbele. Kwenye vichochoro vya mji, mbwa walibweka bila sababu, paka walivuka barabara kwa kasi, kana kwamba walijua kuna kitu kinakaribia. Michael alifika kwenye hoteli. Mlango wa mbao mzito ulifunguka kwa mlio wa ajabu, mlio ambao ungeweza kumfanya mtu yoyote ajiulize kama huo ulikuwa mwaliko au onyo. Ndani, mapokezi yalikuwa kimya, yakipambwa na picha za zamani za Tabora, picha za mashujaa wa vita, misitu mikubwa ya Uyui na treni za zamani za mvuke. Grace Peter, mfanyakazi wa mapokezi mwenye sura nzuri lakini macho yaliyokuwa na huzuni isiyoelezeka, alimtazama Michael kwa muda mrefu kana kwamba alikuwa anamkagua rohoni. "Karibu, lakini," akapumua kwa kina, "kuna vyumba vingi, unaweza kuchagua. Labda sio namba 17. Michael akatabasamu kwa dharau ndogo. Akafikiri labda ni upuuzi wa wenyeji. Kisha akasema kwa sauti thabiti, "Nataka chumba namba 17. Ndiyo nimekuja kwa ajili yake." Grace alishusha pumzi kwa uzito. Akamkabidhi ufunguo wa shaba uliokuwa na alama ya nyota yenye mikono 17. Kando ya mlango, Lucas Daniel, mlinzi wa usiku, alimtazama Michael kwa macho mekundu yaliyong'aa, kama yameona mateso ya roho. "Kuna milango haipaswi kufunguliwa baada ya saa 6 usiku, lakini huwezi kuelewa hadi uyafungue mwenyewe." Usiku uliendelea kuuzunguka mji wa Tabora, huku mvua ikipiga kuta za hoteli kama milio ya ngoma za tambiko za zamani. Michael akiwa kwenye chumba namba 17 alisimama katikati akitazama taa ya dari iliyokuwa ikitetemeka, kana kwamba kulikuwa na upepo usioonekana. Ukuta wa kulia ulikuwa na alama ndogo ndogo kama michoro ya mikono ya watoto, lakini mikono hiyo ilikuwa na vidole 17. Alijaribu kupuuzia. Akafungua dirisha na upepo wa baridi ukavuma, ukileta sauti dhaifu ya wanawake wakiimba nyimbo za Kiswahili za zamani. Maneno hayakuwa wazi, lakini melodi ilikuwa na uchungu wa roho zilizoteseka. Michael alifikiri labda kuna sherehe kwenye kijiji jirani, lakini alipoangalia nje kulikuwa na giza zito na hakuna mtu. Saa 4 usiku, akijaribu kulala, alisikia mlango wa chumba cha jirani ukigongwa mara tatu. Tok, tok, tok. Lakini kila alipoinua sikio, mlango huo ulikuwa kimya. Kwenye kioo cha chumba akiona sura yake. Kivuli cha mwanamke aliyevaa kanga nyekundu kiliingia taratibu nyuma yake, lakini alipojigeuza kwa haraka, hakukuwa na mtu. Alihisi baridi ikipanda mgongoni, moyo ukipiga kasi. Alikaa kwenye kitanda Lakini macho hayakutaka kufumba. Ndoto ilipomchukua, akaona korido ndefu sana na milango mingi, na kila mlango ukiwa na namba tofauti, lakini namba 17 iling'aa kwa mwanga wa damu na moshi mweusi ukitoka chini yake. Alipokaribia, akasikia sauti ya kiume nzito sana ikinong'ona, "Umechagua bila kulazimishwa. Sasa mlango utafunguka." Michael alipoamka, kulikuwa na alama ya mikono midogo midogo kwenye mlango wa chumba chake, lakini kila mkono ulikuwa na vidole 17.
Ni follow sasa kupata next episode na tuambie unatazama room namba 17 ukiwa wapi. Huenda usinione tena. Asante. Bye.